Being scared is giving the devil strength to walk over you.
Ni kumpa nguvu shetani ya kukurarua. Kuogopa ni kumpa nguvu shetani ya kukupiga.
Being scared is giving the devil strength to fight you.
Kuogopa ni kumpa nguvu shetani ya kukuumiza.
Being scared is giving the devil to hurt you.
Shetani ni kama mbwa koko. Shetani ni kama mbwa mwitu.
The devil is like a dog.
Bwana Yesu asifiwe. Shetani ni kama mbwa.
The devil is just like a dog.
Akija kwako anararua, anafokafoka.
When he comes to you, he yells and screams.
Uchukue mfano wa mbwa anapobwaga wu wu wu, ukiogopa anakusogelea, lakini anavyobwaga wu wu wu, lakini wewe ukimsogelea anarudi nyuma.
Take the example of a dog. As he barking, if you're scared, he comes close to you. But as he's barking and you continue going forward, he back up.
Na ndivyo asili ya shetani kwetu.
And that's how the devil is.
Anakuja kwa sauti ya makali ya kuturudisha nyuma, anakuja na sura ya kutufunga, anakuja na sauti kali ya kukurudisha nyuma, anakuja anabweka na wewe unarudia.
He comes in a screaming so he can take us back. He comes with a face to close us. He comes with a high voice to return you back. He comes barking and you go backwards.
Mtu aliyekuwa na asili ya woga, kwa sababu unampa nafasi, na ukimpa nafasi atakachotumia atabweka kama mbwa, kwa sababu anajua utakimbia tu.
Anyone that is anointed, anyone that is scared, you give him a space. When you give him a space, he'll continue barking like a dog because you know you'll run.
Atararua sauti yake kwa sababu anajua utaogopa tu.
He's going to yell because he know you'll be scared.
So mtu aliyekuwa na woga, roho ya woga, shetani anaporarua sauti yake unakimbia.
So anyone that has a heart of scared, every time the devil yells or screams, you run.
Na ndio maana nimesema mtu anayejua ya kwamba Mungu yupo kazini, haijalishi mbwa koko atabweka kiasi gani, kwa sababu una matumaini na unajua Mungu, utasimama mahali ambapo Kristo amekupa.
And that's why he says, anyone that knows that God is at work shouldn't move anytime the devil screams. Because you know God, you will stand strong.
Utasimama mahali ambapo Kristo amekupa.
You will stand where God puts you.
Lakini kwa sababu ya uoga, shetani anatuchezea kwa vile anavyopenda.
Because of fear, the devil is playing with us and anyhow he wants.
Na ndio maana Mathayo 14:30,
And that's why Matthew 14:30.
Mathayo 14:30,
Matthew 14:30,
Biblia inasema hivi: lakini alipouona upepo
the Bible says, but when he sees the wind, got scared and start saying,
akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe. Utamalizia, akapiga vikelele.
and then start yelling and screaming.
Alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe.
When he see the wind, I got scared and start saying and start yelling.
Utamalizia huko, nimeacha hapo kwa sababu malizia.
You will finish. I stop there so you can finish the rest.
Bwana Yesu asifiwe. Shetani aliponguruma mbele ya Petro,
As the devil rolled,
Petro alisahau ya kwamba Bwana alimwambia nifuate, njoo.
Peter stopped and said, forgot that God said to follow him.
Alivyomwona Bwana ametembea juu ya maji, akasema nami nitaenda.
As he see the Lord walk on water, and then he said, maybe I can try.
Moyo ndani yake ulimsukuma, lakini kwa sababu mbwa koko, kwa sababu mbwa huko mbele yake, shetani akamwambia, hey, Petro unaenda wapi?
The heart inside and pushed him. Because the dog is in front of him, devil. The devil said, Peter, where you going?
Kwa sababu woga na mashaka ilivyoingia ndani, Biblia inasemaje?
Because worried inside him. The Bible says he got scared.
Akaogopa, akaanza kuzama.
And then he started sinking.
Kwa nini alizama?
Why was he sinking?
Aliruhusu woga uingie, na woga ulivyoingia akazama.
He let fear enter him. As fear entered him, he got stuck.
Alipoanza malalamiko, akaanza kupiga yowe, akaanza kuomba msaada, nahitaji unisaidie.
When he started screaming, and then he started asking for help. I'm asking that you help me.
Na ndiyo maana jambo la kwanza, unapoweka woga mbele, unampa shetani nguvu na mamlaka ya kukurarua.
And that's why the first word, as you put fear first, that you're giving the devil strength and able to knock you down.
Sema amena. Unampa shetani nafasi na mamlaka ya kukupiga.
You're giving the devil space and strength to fight you.
Unampa shetani nafasi na mamlaka ya kukusogelea.
You're giving the devil space and strength to, as you let the devil give space to fight you,
So unapomwachia shetani nafasi ya kukupiga, alafu anakutishia na wewe unaogopa, ujue ndani yako wokovu ni mchache.
and then he scares you and you get scared. Then know inside you're very, know that you're inside you need help.
Ujue kuna mahali unahitaji msaada. Ujue kuna mahali unahitaji kitu.
There's an area that you need help.
Na kwa sababu hiyo, shetani kama tena nyoka.
And because of that, and the devil is also like a serpent.
Unavyomwona mwanadamu lazima ukimbie.
When you see blood, you're going to run.
Na nyoka huyu ni mbaya sana.
When you see a snake, it's really bad.
Anapokusogelea, hata kama amekufa, lazima utakimbia kwanza.
As it comes close to you, even though if it's dead, you will run first.
Unachukua mti unaanza kugusa ili uangalie, je, nyoka huyu ni mzima au amekufa?
You take the stick and try to push it to see if the snake is dead or alive.
Lakini moyo wako hauna amani, unajua nyoka atasimama atakugusa.
But in your heart, you're not at peace because you know the snake will wake up and try to touch you.
Ndivyo alivyo shetani, ndivyo alivyokuwa mbele ya macho ya Petro.
That's how the devil is. That's how the devil was in front of Peter.
Petro yeye alisahau kama kuna mwenye uzima yuko mbele yake.
Peter forgot there's someone strong in front of him.
Kwa uoga wa kuogopa nyoka ambaye ndiye shetani aliyesimama machoni pake, akaogopa, akasahau mapenzi ya Mungu.
In the terms of him being scared of the snake, and that is the devil in front of him, he got scared and forgot all the goodness of Jesus.
So unapokubali shetani na kumpa nafasi,
When you're able to let Jesus, the devil in,
atakurarua bila kukuheshimu, hatakupiga na vile anavyopenda, hatakuumiza tofauti na mapenzi yake.
he will be able to take you down without respecting you. He will fight you anyhow he wants. He will hurt you behind, he will hurt you bad.
atakupiga vizuri kabisa. Na nitakupa vitabu vya kwenda kuainisha hapo.
And I will give you the Bible verse says, I won't read it, but write them down.
Sitavisoma lakini utaenda soma. Mwanzo 3:15.
Genesis 13:15.
Yesu kaandika, utaenda soma nyumbani.
Just write, you'll go read at home.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa sababu shetani nguvu zake zote ni ndogo sana.
Because the devil's strength are really limited.
Nguvu za shetani ni ndogo kwa mtu aliyeamini.
The devil's strength is very limited to anyone that is saved.
Nguvu za shetani ni ndogo kwa mtu aliyeokoka.
Anyone that is saved.
Na nyoka huyu alipondwa kichwa na Yesu.
And the snake was smashed. The head was smashed.
Hana nguvu tena.
He doesn't have any strength.
Pale msalabani Yesu alimponda, nguvu zake zikaondoka, na wote waliookoka tukapewa amri ya mamlaka ya kumponda kichwa.
On the cross, the devil, the God, his strength left him. And anyone that is saved, you were given the authority to also smash the snake's head.
Tukapewa nguvu ya kumponda kichwa.
We are given the authority.
Alipoanza kukandamizwa na baba yetu, akatupa na yale mamlaka ya kumkandamiza, akajikuta ni kimefariki tu, hakina mamlaka yoyote.
When God smashed his head, he also gave you the strength and authority to smash his head. And find out it was dead. It's not.
Kwa mtu aliyeokoka hana nguvu ya kuogopa shetani.
It's not continue. So anyone that is saved, you shouldn't be scared of the devil.
Ukiona umeogopa shetani, umempa nafasi ya kukurarua.
If you know you're scared of the devil, you are giving him strength and ability.
Tena soma nyumbani Luka 10:19.
Go home and read the book of Luke
10:19.
10:19.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Jambo la pili.
The second wording, second reason.
Jambo la pili. Ukiweka woga mbele, ukiweka woga mbele ya macho yako na ukiamua kutetemeka kwa sababu umemuona mbele yako,
If you put fear ahead, if you put fear in front of your eyes, and you decide to be scared because you see it in front of you,
kuogopa ni kukosa kuwa na imani.
being scared is losing the ability of faith.
Jambo la pili, kuogopa ni kukosa kuwa na imani, ni kukosa kuwa na matumaini, ni kutokuelewa mapenzi ya Mungu yakoje.
Being scared is losing the ability of faith. Is losing the ability of hope. It's not understanding how the word of works.
Imani ndiyo agano ya mtu aliyeokoka ambayo tunaitumia kuizimisha mishale yote ya moto ya yule mwovu.
Faith is the way of someone, it's the show that we use to get rid of anything.
So imani ni ngao ya mtu aliyeokoka.
Faith, it's a way for someone.